Ngoja.
Tunaenda kama unafanya unakosanishaga watu, umepatana ule mbaya leo.
Sikia, sikia, sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
Tunaenda, nakwambia tunaenda kijana, leo tunaenda.
Aya. Sikia, sikia nikwambie.
Leo umepatana na mtu mbaya, tunaenda.
Sikia
Tunaenda, tunaenda, no, tunaenda.
Cheki sasa una aya.
Nakwambia tunaenda.
Cheki nikwambie. Tule che.
Tunaenda.
Cheki.
Tunaenda.
Haikuangi.
Twende.
Aya.
Twende.
Okay, acha tuende basi. Acha tuende, acha tuende.
Twende. Twende, twende, twende.
Tutulie tuende. Sasa unajua kwangu ni kwenda wapi?
Twende. Sitaki kujua.
Acha tuende, acha tuende.
Twende.
Cheki nikwambie.
Twende. Twende.
Cheki, cheki, unajua?
Twende.
Ngoja kwanza nikwambie kitu moja. So nataka tuende kwangu, si ndio?
Nasema tuende.
Si tulie nikwambie.
Nimesema tuende.
Cheki.
Tunaenda na wewe. Kijana, tunaenda na wewe.
Acha kupiga mwanaume hivyo.
Tunaenda na wewe. Mimi nimesema tunaenda na wewe.
Cheki, cheki nikwambie, utanikasirisha nikupige.
Tunaenda na wewe, hakuna.
Wala utanikasirisha nikuchape.
Tunaenda na wewe. Sitaki kujua tunaenda na wewe. Tunaenda.
Tulia, tulia nikwambie, tulia nikwambie. Tulia nikwambie. Si tulie.
Nimesema tunaenda.
Tulia, tulia nikwambie.
Kijana, leo tunaenda.
Tulia nikwambie. Tulia nikwambie. Yo bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kawaida nimekuja kufanya ile shoot ya couple loyalty test na kwambia nimefika mtaa fulani najulikana kama Kayole. Niko ndani ya Kayole, so nadai kwenda kufanya show inajulikana kama couple loyalty test, nione kama wapenzi wanapendana ama wadanganyana kwa mapenzi. Nikwambia kama una cheat ukisikia Brighton kwa mtaa, waingia chini ya choo au sio? Na kama uko nchi kama USA, Canada, Dubai, Iraq, unataka kufanya kitu kama hii, nipigie simu kwa hiyo namba inapita hapo, ama uniandikie message katika WhatsApp ama imo chat. Anyway, let's go. Nakwaje mwanadada?
Poa sana.
Uko fresh eh? Unakaa mpole yani eh?
Si mpole.
Wewe si mpole, eh? Unajulikanaje?
Natasha.
Unajulikana kama Natasha. Hebu nikuulize Natasha, umedate for how long mwanadada?
5 months.
5 months. Na kumesema leo nataka kujua kama chali yako ni faithful ama anakucheat eh?
Eh.
Hebu nikuulize, kwa mfano umepata anakucheat, unaweza fanya jambo lipi?
Utaona tu hapo.
Nitaona tu hapo. Nitaona tu hapo unamaanisha nini mwanadada?
Eh?
Like unaweza kasirika na yeye zaidi. Mnaweza achana ama mtaendeleana na yeye?
Eh. Achana na
Na unakaa mdogo. Wewe kweli unasoma ama unafanya nini?
eh.
Unasoma wapi?
Zetech University.
Oh, wewe ni ka fresher. Okay, so nikuulize like huyu jamaa wako anapatikana maeneo gani?
Nakuru.
Anapatikana Nakuru. Hebu nikuulize huyu jamaa wako anajulikanaje?
Brian.
Anajulikana kama Brian. Brian ndo Brayo, si ndio? Nikuulize, unaamini Brian ama kuna vile haumwamini?
Namwamini.
Unamwamini zaidi. Lakini ni mpenzi wako, unampenda zaidi. Hebu nikuulize, amesoma katiba ama bado?
Amesoma.
Unampenda zaidi eh? So leo nataka tumpigie simu tuone kama anakupenda zaidi, sio?
Eh.
Hebu niandikie namba yake hapa, tumpigie tuone itakuwaje, sio?
Jamani.
Hebu andika hiyo namba.
Eh.
Nakwambia umeikramu hiyo namba. Okay. Umesema ako maeneo gani sasa hivi Nakuru?
Nakuru.
Mnapendana zaidi ya kupendana. We. Lakini nakaa mdogo hadi naogopa. Uko na miaka mingapi kwanza nikuulize mwanadada?
17.
17. Na uko campus? How now?
Nilianza shule nikiwa mdogo sana.
Ulianza shule ukiwa mdogo. Brian ako na miaka mingapi?
20.
Ako na 20. Acha tumpigie. Hello?
Halo,
Inakuaje bro?
nzuri sana.
Uko fresh eh?
Iko salama.
Hebu nikuulize ndugu yangu, unajulikana kama Brian eh?
Inajulikana kama Brian.
Brian inakuaje lakini?
Iko salama.
Aha.
Nzuri. Wewe ni nani?
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL
Okay.
na kupigia simu nikiwa maeneo ya Nakuru eh?
Naam.
Nataka kujua kama kweli unapenda manzi yako. Unajua kitu kinajulikana kama couple loyalty test bro?
Sisi unajua Chebarbar, wacha nikwambie sisi kama sisi watu wa kutoka huko side za bonde la Ufa,
Ha? Ehe.
mapenzi yetu ni moto.
Hebu nikuulize ndugu, unajua kitu kinajulikana kama couple loyalty test?
Hiyo hapana.
Oh, couple loyalty test na kuunganisho fulani mpenzi wako anapenda namba yako eh?
Hapana. Hapana.
Ndo nakwambia couple loyalty test na kuanga show Mpenzi wako anapeana namba yako, unapigiwa simu, unataja jina lake, tunajua kama kweli unampenda.
Yes. Alafu
Umeelewa sasa, sio?
nimekuelewa brother.
Sasa niko na mpenzi wako hapa, tunataka kushoot video.
Majina yake kamili.
Majina, mbona umeharakisha kujua majina? Ameniambia kwamba nakupenda zaidi.
Ehe.
Umeanza kutense. Ameniambia nakupenda zaidi na anataka kujua kama wewe unampenda.
Alafu
Hebu nikuulize bro, uko na mpenzi mmoja ama uko na wengi?
mimi niko na mpenzi mmoja.
Au uko na mpenzi mmoja? Yaani wewe ni mwaminifu vibaya zaidi.
Yes. Zaidi zaidi kabisa.
Sasa niko na yeye hapa, ameniambia anakupenda zaidi ya kukupenda. Yaani bila wewe ni kama maisha yake hayatakuwa complete, eh?
Alafu
Sasa anasema ya kwamba anataka ajue kama unampenda. Sawa sawa?
yeah.
Naomba useme jina lake tujue itakuwaje.
Kwa nini mbona jina lake na yeye anajua mimi namjua?
Hebu nikuulize bro.
Eh.
Unajua ukiwa na mpenzi mmoja haina haja uanze kuogopa ogopa, unaona?
Ah, no, si kuogopa, ila kama anajua mimi nampenda na yeye okay, anajua mimi nampenda na mimi najua ananipenda.
Ehe. Anakupenda zaidi.
Yeah, zaidi, yes. Sasa inatosha kuwa hivi, kama ananipenda na mimi nampenda, mbona tashwishi?
Bro, fanya hivi.
Eh.
Unajua ukianza kuongea hivyo kuna vile ataanza kufikiria labda unamcheza, unaona? Na kianza kufikiria hivyo labda mapenzi yake kwako itashuka kidogo, unaelewa? Haina haja upitie njia mingi. Hebu sema jina lake tujue kama unampenda.
Unajua sasa mimi tena sijaogopa kwamba mapenzi yake itashuka, ila unajua sasa hii mambo ya mapenzi yaani ni reality kwanza.
Ehe. Eh. Ehe. Na nikuulize, ehe.
Sasa mimi kwanza mambo ya mapenzi niliyavulia shati, unaona?
Ehe.
Sasa mimi sijalingi kama itashuka.
Fanya hivi, fanya hivi bro. Fanya hivi. Unajua ukianza kuongea hivyo atafikiria labda haumpendi, unaona? Naomba useme jina lake tafadhali, eh? Anaitwaje?
Niseme majina yake kamili.
Jina moja tu, haina haja useme majina mengi.
Kwa nini sasa?
Ulisema unaitwaje by the way?
Natasha.
Natasha. Bro, naomba useme jina lake.
Sasa si nimekuambia tayari, kama yeye ananipenda mimi nampenda.
Ah, umesema anaitwaje? Sijasikia jina lake. Anaitwaje?
Eh?
Anaitwaje?
Yeye
Ehe.
anaitwa Karo.
Anaitwa Karo. Yaani kuambia unapenda Karo zaidi ya kumpenda, sio?
Yes, anaitwa Karo. Yes, kwanza Karo.
Okay. Nikuulize, Karo anakuanga mtamu kwa mapenzi.
Ni mtamu zaidi tena.
Yaani anakupa kila kitu, eh?
Ananipa kwanza ile kitumbua yenye haijaingia mchanga.
Na nikuulize bro, hiyo Karo, eh? Umedate naye for how long?
For 2 years now.
For 2 years. Na umedate for how long?
Yeah.
5 months.
5 months. Nakwambia nimepata na Karo hapa, eh? Ameniambia nakupenda zaidi. Hebu ndo hiyo ongea naye kidogo.
Naitwa Karo.
Naitwa Karo kwani? Ah, sio ni Karo.
Na tulidate for 2 years.
Yeah.
Mbona unadanganya?
Bro, unakaa chita maze.
Aki, mimi si kita.
Mi naitwa Karo kwanza.
Si wewe unaitwa Karo.
Surely.
Bro.
Ah, basi.
Unajua manzi anajulikana kama Natasha bro.
Oh, Natasha.
Ndo hiyo nimepata naye. Kwani uko unampenda ndugu, eh?
Aki pole Natasha.
Hebu ndo hiyo ongea na yeye.
Hadi imagine sikutaki kuanzia sahi.
Kwa nini unitaki?
Ushaniudhi.
Ah, pole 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 pole. Unajua sasa mimi nimedhania ni ile matani ya kawaida.
We usiniambie we ni Semenya, we ni gay, we ni shonde, we ni mafi. And hadi sijui nikwambie aje.
Lakini unajua sasa shida yako wewe uko na borehole, uko na borehole.
We unaweza ninyamazia? Imagine sina time yako.
Bro, yani unasema manzi wako ni borehole.
Ni sawa, haina shida.
Bro. Ngoja nikuulize kidogo. Umesema manzi wako ni borehole? Yaani unasikia jamaa anasema wewe ni borehole.
Yeye ni borehole. Unaona?
Ai wazee unachoma wallahi nakwambia. Ati manzi wako ni borehole bro.
Ni borehole. By the way, hata ndio maana
Borehole ukisema borehole unamaanishaje ndugu yangu?
namaanisha yeye ni chemichemi za maji.
Ehe. Ai, ni ukweli wewe unakuanga maji maji.
Hebu ongea na jamaa wako huyo anachoma vibaya mazee.
Hello.
Halo?
Sawa basi. Story yangu na yako imeishia hapo. Sawa.
Ah, iliisha kitambo, hata wewe ndio sasa saa hii umekumbuka.
Si ni sawa basi, ni hivyo.
Sasa shida iko wapi?
BRAYO. Mazee una date mtoto wa 17 years na unamuita borehole mazee, si unachoma walai?
Ah, huyo ni borehole.
Hebu nikuulize bro, mbona unasema ni borehole? Hebu fungua roho useme kama mwanaume.
Nifungue.
Naomba useme mbona unamuita borehole?
Yaani yeye kwa ufupi ni yule mtu mwenye ushawaiona, yani ukiingia kila unapoingia, yani hakuna grip, yani hakuna mshike mshike, yani haushiki.
Ehe. Mhm. Ehe.
No. Sasa ndio maana mimi nikasema yeye ni borehole. Kama ile ya Erika
Lakini wajua udem mazee ni mpole mazee. Wewe umekosea umanzi nakwambia. Unajua ni mrembo mazee, anaweza pata mshikaji pale nje.
haina shida,
Yaani unakosea mwanafunzi mwenye ako campus bro, na ni first year mazee.
hata akiwa first year, hata atafika fourth year na hata kuwa na mshikaji.
Eh. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni doda wa kawaida.
Eh. Donda.
Mhm.
Bro. Ah, hujafanya jambo la busara. Hebu jaribu kuongelesha manzi wako muone kama mnaweza rudiana jamani. Hebu.
Halo Natasha.
Hello. Hello.
Natasha.
Hey.
Sasa mbona hii mambo yote?
Mi sitaki stori zako, we ni achana tu na mimi venye niko.
Niliachana nazo kitambo.
Na basi usiniongeleshe tena, yako nikome na yaishia hapo.
Umejua leo kwamba hiyo maneno yote iliisha kitambo.
Si ni sawa basi, ni hivyo.
Bro.
Hata ukisema ni sawa.
Bro, fanya hivi. Unajua hujafanya kitu fresh, sawa? Yeah.
Sasa unaona mimi
Yaani umeruka manzi na tuna record video mazee.
haina shida, ila
Ehe. Mm.
huyo manzi atafute bahati mahali kwingine.
Yeah. Atafute bahati.
Atafute bahati mahali kwingine. Wanaume ni wengi,
Mm.
ila wengi wao wako engaged.
Mm.
Lakini sasa mimi nimejitoa tayari, siwezi vumilia mambo ya borehole.
Mm. Mm. Okay, so kitu ilikasirisha kwake ni vile yeye ni borehole, eh?
Kabisa kabisa. Mimi
Yaani kweli wewe ni borehole.
Mm-mm.
Unajua akisema bola anamaanishaje? Bro, nakwambia umechoma lakini ni sawa. Hebu mwambie jambo la mwisho tukitoka toka hapo.
jambo
Ehe.
la mwisho ni kwamba
Mm.
yeye apeleke borehole huko kwao.
No. Mazee, borehole limekusumbua.
Ni kweli mambo ya borehole, by the way, mimi personally imenisumbua sababu unajua wewe kama mwanaume hauwezi kutosheleza peke yako.
Eh? Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa si apeleke mambo ya borehole huko kwa Marsabit. Unaona?
Ehe. Kwao ni Marsabit.
Kwa by the way ni Marsabit.
Okay.
Hata ukimuuliza saa hii atakwambia.
Eh.
Yes.
Alright. So hebu nimwambie Natasha, hebu mwambie jamaa wako jambo la mwisho.
Na umwambie
Bro, amekasirika hata kuongelesha tena. Amesema ya kwamba yako na yake imeishi, yani imegonga mwamba.
yangu na yake iliisha kitambo, ila leo peke yake ndio
Mhm. Hebu nikuulize ndugu, acha nikuulize ndugu, eh? Hebu nisaidie namba yako Aroni, nimpigie simu nione kama anakupenda jinsi unavyompenda vile umesema.
niulize. Na.
Jamaa amekata simu nakwambia. Hebu nikuulize mwanadada, sasa unaona haupendwi na umesema ya kwamba uta move on. Mimi acha nisonge songe hivyo na uwe na nyakati njema.
Eh. Usange ndio umefanya nikakosana na boy wangu.
Ai, acha mchezo.
Wewe ndio sikuachi, tunaenda na wewe hadi kwako. Tunaenda na wewe sasa. Umefanya nikachana na boy wangu. Tunaenda tunaenda na wewe, tunaenda na fanya tukachana na boy wangu.
Unajua mi si hivyo.
Wewe si ndio umefanya tukachana na boy wangu.
Cheki, cheki, cheki.
Wewe si ndio umefanya tukachana na boy wangu.
Cheki.
Naenda na wewe kwako. Sasa hivi kujua naenda na wewe kwako.
Ngoja kwanza.
Naenda na wewe kwako.
Ai.
Naenda na wewe kwako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe ndio umefanya tukachana na boy wangu.
Sikia.
Wewe ndio umefanya tukachana na boy wangu.
Ala. Ngoja, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Naenda tunaenda na tunaenda na wewe.
Ai.
Tunaenda na wewe kwako.
Cheki.
Tunaenda na Tunaenda.
Ai ai ai. Cheki nikwambie mwanadada.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Ngoja nikwambie. Cheki nikwambie.
No, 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 no.
Ai ai. Cheki nikwambie, unajua?
Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Mimi nimesema tunaenda.
Sikia basi nikwambie, sikia nikwambie.
Pita tuende. Pita, pita.
Sikia nikwambie. Okay, tunaenda. Acha kunipiga vita maze.
Umefanya tukachana na boy wangu.
Okay, sawa.
Tunaenda na wewe kwako.
Sikia. Unajua mimi nimekuja kusanitize streets.
Waona mimi mpole, waona sura ya upole, ukadhani kindani mi bado ni mpole.
Ai ai. Ngoja nikwambie, kama nimekosea pole.
Hakuna.
Watu wa Kayole mnakuanga wabaya hivyo maze.
Umefanya tukachana na boy wangu, si ndio?
Acha hizo maze.
Umefanya tukachana na boy wangu, si ndio?
Cheki. Cheki. Unajua ukishika mwanaume hivyo inakuanga mbaya, sio?
Hakuna.
Acha kufanya hivyo. Acha cheki mwanadada, kama nimekosea pole.
Ukishika mwana. No, tunaenda, tunaenda kama unafanya unakosanishaga watu, umepatana ule mbaya leo.
Ngoja. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
Tunaenda, nakwambia tunaenda kijana, leo tunaenda.
Ai. Sikia nikwambie.
Leo umepatana na mtu mbaya, tunaenda.
Sikia
Tunaenda, tunaenda, no, tunaenda.
Cheki sasa una ai.
Nakwambia tunaenda.
Cheki nikwambie. Tule. Acha.
Tunaenda.
Cheki.
Tunaenda.
Haikuangi.
Twende.
Ai.
Twende.
Okay, acha tuende basi. Acha tuende.
Twende. Twende, twende, twende.
Situlie tuende. Sasa unajua kwangu ni kwenda wapi?
Twende. Sitaki kujua.
Acha tuende.
Twende.
Cheki nikwambie.
Twende. Twende.
Cheki, unajua?
Twende.
Ngoja kwanza nikwambie kitu moja. So nataka tuende kwangu, si ndio?
Nasema tuende.
Si tulie nikwambie.
Nimesema tuende.
Tulia nikwambie.
Nimesema tuende.
Tulia nikwambie. So nataka tuende kwangu, sio? Acha nikwambie basi utafanya hivi. Wewe ni mwanadada. Si kuna mpenzi wako?
Umeshanikosanisha na
Sasa acha nikutafutie mwingine, lakini mimi niko na bibi.
Sitaki mwingine. Nakwambia tunaenda na wewe.
Cheki.
Tunaenda na wewe. Kijana, tunaenda na wewe.
Acha kupiga mwanaume hivyo.
Tunaenda na wewe.
Cheki nikwambie, utanikasirisha nikupige.
Mimi nimesema tunaenda na wewe. Tunaenda na wewe.
Wala utanikasirisha nikuchape.
Hakuna. Tunaenda na wewe. Sitaki kujua tunaenda na wewe.
Tulia nikwambie, tulia nikwambie.
Tunaenda.
Tulia nikwambie. Si tulie.
Nimesema tunaenda.
Tulia nikwambie. Ai.
Kijana, leo tunaenda.
Tulia nikwambie. Tulia nikwambie.